Kanisa la Shetani lilianzishwa April 30 mwaka 1966 na Bwana Anton LaVey huko San Francisco nchini Marekani. Mwanzilishi wa kanisa hili awali alikuwa ni fundi seremala. Licha ya kuitwa kanisa la Shetani, lakini ndani yake hufundishwa maadili mema na kuuenzi utukufu wa Mungu. Waumini wa kanisa hilo wanasema kuwa hawamwabudu Shetani, bali humuona kama ni kielelezo cha ushindi na utukufu. Wafuasi wa Shetani wanaamini kwamba mtu huamua kwa akili yake mwenyewe kuwa ni Mungu gani wa kumfata na kumwabudu. Inasemekana kuwa tangu mwaka 1966 watu wamekuwa wakijiunga katika ibada za kanisa hilo, na ndani ya miaka 3 iliyopita wanachama takriban 50,000 wamejiunga katika dini hiyo. Pia viongozi wamejiwekea mkakati wa kuvuna wafuasi zaidi ya 100,000 katika majimbo ya Marekani na wengine kutoka katika nchi zinginezo. Waumini wa kanisa la Shetani huabudu sanamu la Baphomet. Sanamu hilo la Baphomet ni mfano wa kiumbe mwenye kichwa kinachofanana na mbuzi, na kwenye paji la uso kuna alama ya Shetani. Juu ya utosi kuna pembe mithili ya mwenge. Kiunoni mwa sanamu hilo amezungukwa na nyoka wawili. Ukiangalia pembeni yake utamuona mtoto wa kike na wa kiume, ikiwa ni ishara ya kuwa ni Mungu wa jinsia zote. Na nyuma ya mabega yake utakutana na mabawa akiwa ameketi katika kiti cha enzi cha Shetani.
Na hili unalifahamu?